Haya, naanza rasmi patanisho. Ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anasema alikosana na mume wake 2016. Unajua hata sikuwa nimeona hiyo tarehe. Hiyo ni kitambo sana, miaka 4 iliyopita.
4 years ago, man.
Na anasema
The Airtel subscriber you have called cannot be reached.
wololo.
Please try again later. Call *155# and set your favorite song as your hello tune.
Sasa hii
Jana pia nilikuwa hivyo. Ya kwanza sikumpata mara moja.
ulipiga ako anapatikana. Wacha turuke kwa ya pili. Hakuna haja kupoteza wakati hapo. Haya, patanisho ya pili na ni ndefu nakwambia. Huyu anasema jambo Gidi na Ghost, mimi naitwa Nicholas Kigen, 25 years kutoka Nakuru, na ningeomba kupatanishwa na bibi yangu anaitwa Sheila Kigen, 24 years, na tumekuwa kwa ndoa for 5 years, lakini hatujafanikiwa kupata mtoto bado, kwa sababu yeye ako na shida na hawezi kupata mtoto. Yeye hutumia madawa fulani za kifamilia. Tulikosana na bibi yangu last year mwezi wa 3 baada ya mimi kuitiwa kazi huko Egerton University, na niliporudi nilipata ameenda kwao maeneo ya Mauche Nakuru. Kwa hivi sasa nasikia aliitwa kazi ya nyumba huko Nairobi. Tafadhali Gidi na Ghost nisaidie, na akanipatia namba ya huyo mkake.
Do
Haya, wacha nimpigie
Bwana Nicholas,
Bwana Nicholas, nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Hajasema walikosana lini.
Please enter your complete PIN number.
last year March.
Oh, amesema hivyo. Unajua ni SMS yake ilikuwa ndefu sana. Mahali imeniguza hapo ni maana anasema hakuwa wamefanikiwa kupata mtoto na mke wake alikuwa anatumia madawa fulani.
Yes.
Hivyo.
Hello.
Bwana Kigen, habari gani?
Nzuri sana.
Unaweza ongea kwa sauti?
Yes.
Kuna hii SMS yako tumeona vile ulikosana na mke wako. Hebu tueleze tu kidogo tu kwa ufupi, ni nini unasema iliwakosanisha?
Huyo ndipo itaniwa kazi huko upande wa Egerton. Sasa nilienda sikumaliza hata wiki moja. Sasa nikasukia kumpigia simu nikaambia leo nitaweza kuja. Sasa kuniambia mimi nishaenda nyumbani kwetu na mimi si wazi hiyo nikaa nitaweza rudi tena. Sasa nikasukia tena, nikasukia usiku hiyo nikaenda kuhakikisha ya kwamba kama ashaenda ya ukweli. Sasa kuinini hapo kuiona sasa kujaribu tena kumpigia simu na niambia sijui mimi sikuji tena, sikuji. Nikajaribu kuipembeleza kuipembeleza tu kuinyenyekea tu kabisa. Sasa imenikatalia kabisa.
Amekukataa.
Amenikatalia kabisa, aliniambia siwezi rudi tena, kama tu ni mapenzi tunaweza pendana tu ya kiurafiki tu.
Oh, anakuambia sasa mnaweza kuwa tu marafiki.
Yeah.
Yaani amekudowngrade from wife to friend.
Yeah.
Huyu sasa jamani. Okay. Na nimeona hapa pia umeandika mambo ya kutofanikiwa kupata mtoto. Hii shida ilitokana vile mlikuta kwamba mna shida, ana shida baada ya nyinyi kuoana.
Yeah, unajua, yeah, tulianza bensi naye kuanzia 2015 kabla sijampeleka nyumbani hadi 2018. Sasa nikampeleka nyumbani sasa kuishi huku nyumbani kwetu. Sasa hivi hivi tukakaa ukamea hii pesa sasa ndio ikaingia. Sasa nikaitafuta kazi hapa. Yeye ndiye aliniambia ungeitafuta kazi ndio itusaidie hapo mbele. Sasa nikaitafuta kazi kwa marafiki zangu. Sasa hao marafiki zangu wakanitafutia nafasi, sasa wakaniitia kuenda hapo. Sasa ndio sasa ilipata nafasi ya kupenya kuenda kwao. Sasa huku tukiwa nyumbani alikuwa anatumia dawa ya nini kienyeji.
Ngoja kidogo. Unajua kwa nini nimekuuliza swali? Ningependa kujua kama muli shauriwa na daktari ama mlienda mkapimwa pamoja ikagunduliwa kwamba yeye ndiye ana shida ama wewe ndio una shida ama nyinyi wote mna shida.
Yes. Unajua sasa Gidi hatukuenda sasa kwa daktari. Unajua sasa zamani nilikuwa nimeenda kwingine sasa kuitest. Sasa nikaipata, sasa mimi niko sawa.
Wewe ulijipima wewe mwenyewe?
Yeah, nilijipima tu nikaiona sasa mimi niko sawa tu.
Ulijipima wapi? Kivipi?
Nili nini kwa mwanamke mwingine sasa nikaipata na huyo mtoto hapo.
Ulienda ukapachika mwanadada mwingine mimba.
Yeah, kuijua tu hali yangu sasa nilikuwa na unajua sasa nilikuwa najishuku sasa nini sasa pengine labda mimi niko na shida. Sasa nikaiamua tu kuitoka tu kidogo sasa nikaipata mimi niko sawa.
Ukapata uko sawa kwa sababu ulipachika yule mwanadada mimba.
Yeah.
Okay, na mke wako anajua kuhusu hiyo mimba?
Ai, ajui.
Hajui.
Yeah.
Uende ikawa labda amejua na hajakwambia na ndio maana labda akakuacha.
Wengine sasa unajua sasa wengine sasa ameshajua lakini ningeiomba tu msamaha tu nini tusameane na turudiane.
Lakini ndugu yangu, nani alikwambia ukitaka kupima kama unaweza zalisha ati unaenda kuzalisha mwanamke mwingine? Jamani, si nafikiri kwamba mtu anafaa kwenda kwa daktari, na mnaenda kwa daktari nyinyi wawili, wewe na mke wako, alafu daktari anawapatia ile mwongozo na kuweza kujua shida iko wapi, alafu anawaambia vile mnafanya ili muweze kupata mtoto.
Daktari.
Sasa wewe unasema unaenda kisirisiri nje, unapachika mwanamke mwingine mimba, unasema ati mimi nishajipima nimeona niko sawa. Eh? Bwana Kigen.
Hey.
Eh?
Yes.
Ama huku na habari waweza enda na mke wako kwa daktari na muweze kupata ushauri.
Sasa shida yangu sasa kwa daktari sasa mimi nakupaka mashindano. Sasa naifikiria pengine naweza.
Ndugu yangu, we kuwa serious ndugu yangu.
No.
Unaogopa shindano ndio maana mkuenda kwa daktari.
Yeah.
Kupachika mtu mimba ndio uogopi.
Sasa hapo sasa nilikuwa naijua tu kaa naweza kuwa na connections hapo. Yeah.
We, okay. Haya, shikilia hapo kidogo nitafute mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana. Umenipatia namba zake mbili. Sijui nitumie gani, ya kwanza ama hii ya pili?
Yeah. Yeah, hata hiyo ya pili iko sawa.
Oh, anaweza shika yote hapa eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo usikate simu eh?
Sawa.
We. Haya. Basi ningependa kumtafuta mke wa Kigen, tusikie anasemaje na tuone kama
Please enter your complete PIN number.
wataweza kupatana na mke wake. Angalau ametoboa siri akisema kwamba alienda akapata mtoto nje ya ndoa, eti kujipima kama yeye ndiye ako na shida ama mke wake ndiye ana shida pale. Na mke wake anasema ajui hiyo habari, lakini mke wake tayari ameondoka akaenda zake. Sasa sijui kama labda amejua na hajamueleza ama mambo iko vipi. Na unajua ni wachanga wa ndoa, watu ingawa wanasema amekaa kwa ndoa miaka 5.
Mwelewa.
Halo Sheila.
Hello. Yeah.
Sheila, habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Aha.
So unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Eh, najua.
Kipindi ya Patanisho.
Ah.
Sasa Kigen ametutumia SMS hapa.
Nani?
Kigen, Nicholas Kigen. Unamjua?
Ah. Aha.
Ametutumia SMS hapa akituambia mlikuwa mmekosana
Ah.
na anatuambia kama anaweza kukuomba msamaha kwa sababu anaona ni kama alikukosea. Unanipata Sheila?
Ah, nakupata.
Sasa Kigen hata yuko hapa kwa line. We Kigen, hebu ongea na Sheila uombe msamaha.
Yes. Hello.
Ah.
Hey, sasa.
Ah.
Sasa.
Poa.
Umeshinda vipi?
Ah, niko poa.
Nimeamua leo kuipeleka hii ujumbe jambo.
Mhm.
Ndio ili ni tusameane na turudiane kwa ile penzi yetu, kwa maana unajua sasa tangu tu uende, unajua sasa saa hii ndio bado niko confused sana kuomba msamaha, kama nilikukosea unisamee tu na turudiane.
Basi tulikuwa tumeongea story.
Enyewe tuliongeaga, lakini sasa unajua sasa wewe unasema tunaweza sameana lakini haturudiane sasa.
Si ndio? Sasa hiyo haiwezekani tena. Nilikwambia.
Sasa tu nakuomba tu kwa unyenyekevu, unajua kwa maana najua nimekuinamia chini, nimekupigia magoti huwa kila siku na kuomba msamaha. Ndio leo nimeamua tu kabisa nipeleke ujumbe kwa Radio Jambo, niombe msamaha tu kwako, hao watu wote wakisikiza nisamee tu, kama nilikukosea tu nisamee, aturudiane.
Sasa tulikuwa tumeongea hiyo story, sasa mbona sasa ukafanya hivyo?
Aje sasa
Mbona umeamua kupeleka Radio Jambo na hiyo story? Si tunamalizana tu na tulikuwa tumemalizana. So ushaendelea na familia yako. Sasa si uendelee tu.
ila
Wewe endelea tu na maisha yako. Mimi
unajua sasa siwezi endelea na maisha yangu sasa ukiwa bado uko nje, sasa bado nakutegemea.
sasa niko nje aje na already uko na bibi. Uko na bibi?
Yenyewe Sheila, nilikwambia kaa unajua kuijua tu nini ukweli. Sasa ningekuomba tu ukuje tu mpaka nyumbani kwetu, ukuje ujione tu wewe mwenyewe.
Hapana. Hapana, mi
Waja kusikiza mambo za watu, unasema ati niko na bibi.
hapana, mi si hata nasikia mambo za watu. Hiyo ni kitu iko.
Ya sasa ndio nakuomba sasa ukuje tu tafadhali tu uone kaa niko naye.
Okay.
Kwa sababu
Ngoja kidogo, acha niingilie kati.
Hapana, mi siwezi rudi.
Ngoja niingilie kati. Sheila.
Yes.
Unasema eti mlikuwa mmeongea na Kigen, eh?
Tulikuwa tumeongea na yeye. Sasa mimi tulikuwa tushamalizana.
Mlikuwa mmemaliza aje?
Sasa yeye already ako na bibi, ako na bibi saa hii.
Ako na bibi sahi. Huyu bibi alimpata wakati uliondoka ama kabla uondoke?
Yeah. Wakati niliondoka tu, unajua sasa kuna vitu alifanya fanya yenye siwezi sema. Sasa mimi nikaona tu hakuna haja kama mtu ajiheshimu na mimi namheshimu, ya nini sasa mimi?
Okay, ni vitu gani huwezi sema kwa sababu kuna mengine ashatuambia, sijui kama ni hiyo.
Aliwaambia aje?
Sheila, niambie yako kwanza, alafu nikwambie yangu.
Unajua yenyewe kuna makosa alifanya, lakini mimi sikufurahia.
Kama gani?
Okay, he cheats on me.
Oh, anaenda nje nje.
Yeah, imagine.
Na ukagundua.
Niligundua by then. Na mi sasa mi sipendi watu kama hawa.
Okay, na uligundua alikuwa na mwanadada mwingine ama uligundua kwamba labda wamefanya nini?
Walifanya by the way. Walifanya. Sasa mi nikaona sasa mtu ajiheshimu na mi mwenyewe namuheshimu. By the way, hakuna siku nilimai mkosea. Mi nilikuwa nafanya tu venye bibi anastahili kufanya, unaona, ama venye mtu unastahili kufanyia mwingine at least afurahie.
Okay, na kuna dalili kwamba
Sijui yeye aliona namheshimu sana.
akaleta madharau.
Akaleta madharau. Sasa mi nikaona acha tu niende nimpe nafasi.
Na kwa hizo fununu, kuna fununu unaweza ikawa labda kuna mtoto nje ya ndoa. Fununu tu. Ama hiyo hujasikia?
Nimesikianga hivyo.
Umewahi kusikia? Huenda pia hiyo ilikushtua.
Haikunistua, but nilijaribu kumuulizanga, yeye anakataa kabisa, lakini yeye si mtu mwenye anasema ukweli.
Okay, na huyu msichana ambaye unasema yuko naye kwa sasa, wewe ushamuona huyu ambaye unasema ni mke wake?
Nilimwonanga, unajua kuna siku alikuwa na chat na kazini yake Facebook, akamuuliza ati habari ya mimi, akamwambia mimi nileta mwingine, mpaka akamtumia picha. Sasa ndio nikamwonea hapo.
Oh, hapo ndio uliona picha huyo mrembo mwingine. Alikuwa ametumia kazini yake ati ndio huyu ndio new shape. Huyu ndio mpya.
Nilimwambia nileta mwingine.
Wanaitanga new shape.
New shape.
Mpya. Haya, Dani, Kigen.
yes.
Wewe hii kesi yako sasa unajua lazima useme tu kweli ili huyu mrembo aweze kuamua kama anakubali ama kubali. Mwambie ukweli wa mambo na usimfiche.
Sheila, unajua sasa hizo zenye unaweza sema ati ulitumaniwa picha na unajua sasa kitu ya mzuri sasa.
Wewe wacha ukora, wacha ukora, wacha ukora.
Kitu mzuri Sheila, nakuambia tu haki tafadhali.
Kigen,
Hapana.
Ukuje tu ujione tu kwa macho yako yote.
Kigen, Kigen,
Mi hata hivyo, mi hata sikuji.
Kigen, nimekwambia ambia mke wako ukweli wa mambo, kwa sababu ukiendelea kumdanganya au usaidii chochote.
Yes.
Mwambie ukweli wa mambo.
Nakwambia Gidi, siku sina mwingine. Unajua ni yeye tu ndio namtegemea, unajua yeah, serious.
Wango.
Unasikia ashakwambia uongo.
Wango.
Ukiona mke anakwambia hivyo anajua ukweli wa mambo. Mwambie ukweli bwana Kigen, ujiokoe.
Aki Sheila, nakwambia tu ukweli tu kabisa.
We kaa na uongo yako, we kaa na uongo yako, unasikia?
Sina mwingine, ni wewe tu.
Wachana na mimi, hapana, mimi tu mimi, wachana na mimi.
Sasa ndakuaje sasa aje? Na nimekuambia sasa ukuje uchionee tu wewe mwenyewe, uchionee kaa iko ama hayuko.
Yaani
Ama nikutumanie fare ukuje uchionee kama iko, tutembee nyumbani kwetu uone.
Ami sitaki. Ah.
Ndio waje mambo ya kusema ati unatumaniwa picha unaambiwa nimeoa na sijaoa.
Sie tu ulinitumania, wewe ndio ulitumana mwenyewe, unasikia? Kwani ujijui, mbona ujielewi?
Nani mimi?
Ah. So ni wewe mwenyewe ndio ulitumana.
Aki Sheila, nakwambia tu sina mwingine, imagine ni wewe tu ndio nakutegemea.
Si mimi ndio nilitumana.
We Kigen, nikuibie siri moja.
Yes. Yes.
Mwanamke kama ashajua ukweli wa mambo, unatoboa tu namwambia ukweli na maisha yanaendelea.
Yes.
Hata kama atarudi ama atarudi, lakini ukweli unamalizana nayo.
Lakini Gidi sina mwingine, ni yeye tu namtegemea na mheshimu sana. Ni vile tu hivyo tu, vile tu aliodaka tu.
Unajua ni vile mimi sitaki kumtobolea mambo mengi ambayo tayari umetuambia. Afadhali wewe umwambie na umalize hiyo story. Na mimi vile anaongea ni kama anajua tayari. Malizana na hii story ndugu yangu bwana Kigen jamani. Ama unataka kukaa tu ngumu?
Ana Gidi, huyu jamaa hataki kufungua roho yake, acha akae hivyo. Akae na bibi yake bana, akae na mchunge.
Fungua roho Kigen.
Nilimwambia kama umepata mwingine ukuwe mtu mwaminifu. Asikuwe mtu wa kucheza cheza na maisha, aangalie familia yake, achunge familia yake. Lakini mimi siwezi rudiana na yeye.
Umekataa.
Mimi siwezi.
Kigen unasemaje hapo?
Hata ndio nimeshindwa sasa. Tu sawa tu kama ameamua tu hivyo.
Mimi nilikuwa na mimi niko kiwaleji mama ng'alechon labane sitaki hiyo story tena.
Yes. Yes.
Tulikuwa tushamalizana na wewe.
Aki Sheila, yaani ngalile acha Sheila. Mati ya mana ndio Sheila.
Acha, hapana. Mimi nikisema no ni no, hakuna kurudi nyuma, unasikia?
Ewa ni.
We angalia familia yako, chunga chunga ndoa yako bana,
Koigele mami tena sako, mami age ne sa.
na ukuwe mtu mwaminifu. Hata niseme saa na kurudi, hata
Mami age inyendet, mami age inyendet, mami age nenden kele to tamu.
kiza kiza nikwambie, hata saa niseme narudi, ha?
Yes.
Niseme saa narudi, hakuna siku nitakuamini. Sasa hakuna haja nikuje nikae na stress. Unanijua tu vizuri, mi sipendi stress na hakuna siku nimewahi kucheza. Wewe endelea tu na maisha yako, achana na mimi kabisa. Nilikwambia unichukue kama dada yako, mimi nikuchukue kama ndugu yangu. Nilikwambia hivyo. Nilikwambia hivyo.
Leo tu ulisema hivyo, lakini sasa una hizo zenye umesema sioni kaa inaweza make sasa kwa sasa
Sasa hiyo ni shauri yako, hiyo ni shauri yako.
tutoe penzi yetu, tutoe penzi yetu watu tukue madada.
Ndio. Inawezekana tuheshimiane tu.
Okay.
Lakini paite tunakwambia tu popote tu huko ujue tu bado mimi nakupenda na sina mwingine na sitawa mwingine.
Hapana, wacha uongo.
Serious.
Wacha uongo.
Haya.
Popote tu.
Mimi hakuna siku nitakuamini, achana mimi kabisa.
Mimi nataka kumaliza hii kesi Kigen na mrembo Sheila, sorry Sheila.
Sheila.
Sheila jina lako nilipotelea. Kwa hivyo Sheila na Nico ama Nicholas, ningependa kumaliza hii kesi yenu.
Yes.
Kwa hivyo Sheila, umesema msimamo wako wa mwisho ni kwamba hautaki kurudiana na huyu ndugu.
Mimi sitaki. Nilikuwa nishamwambia ni kama hataki kusikia.
Okay, kwa hivyo hii ndio mara ya mwisho namwambia hautaki mambo yake tena. Okay. Haya, bwana Kigen.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Sheila ni gani? Tafadhali mwambie.
Sheila, tunakuambia tu popote penye uendapo ama popote tu penye unakaa, ujue tu mimi bado nakupenda na nakuheshimu na bado nakungojea tu sana. Wewe ni bibi yangu, sina bibi mwingine, ni wewe tu nakungojea.
We, mimi si bibi yako.
Okay, Sheila, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Kigen, tafadhali mwambie.
Okay, namwambia aendelee na maisha yake vizuri na kuwa mtu mwaminifu. Na we usiweke matumaini kwangu, unasikia? Endelea na maisha yako vizuri, mi nakuombea mazuri. Na unichukue kama dada yako, si ati useme venye umesema hivyo.
Okay. Haya, kwa hivyo Nicholas na Sheila nawacha kama ndugu na dada. Kwaherini.